Dar es Salaam.
Hivyo ndivyo uhondo ulivyoanza ukiwa unaletwa kwako na Airtel muda huu wa starter. Alafu studio niko full ile balaa, niko na watu kama wa nne hivi. Lakini endelea kusikilizia kitu nifagilieni kutoka kwa marehemu Omar Kopa. Anakwambia bado nakupenda, ila mi sidhani. Inataka moyo, inataka moyo, inataka moyo. Humu ndani leo niko na bwana anaitwa Ayubu Mpaji. Sogea, sogea, sogea kwenye mic. Embu wafagilia watu wa Kinondoni kule unakotokea kule, ananasifu kule.
Kule kama kawaida wenyewe wanaipata vya kutosha burudani kama kawaida kutoka EFM. Nadhani sasa hivi wanakula burudani watu wangu wa Kinondoni Moscow. Hao ndo mambo yao kama haya wanayasikia kwa hamu hamu vile vile wanayapata vya kutosha. Hao ndo mambo yao watu wangu kule Kinondoni Moscow. Maana mimi ndo mtu wao kuwarusha kwenye vitu vyangu vile wakiwa kwenye stage wenyewe wananikubaliki vile vile.
Aya, unaambiwa fagilia sasa. Wa wa wa. Wa wa wa. Ah ah. Wa wa. Napenda nikufagilie maana ya Mkirabi. Najua saizi pande za Boko tayari upo uhondoni mpaka 9 ya alasiri. Alima Temu ki wapi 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 VIP wa Magomeni weye.
Hatari!
Kobole kobole.
Oi.
Dines watandika. Ole ole kobole. Woyo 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 woyo. Mambo poa. Bila shaka mambo ni poa, mambo ni poa, mambo ni poa, mambo ni shwari uhondoni. Mimi niko safi hapa nikiwa nawezeshwa na Airtel. Naitwa Dina Marios. Yeah, asante sana, sauti nzuri ambayo tutaikumbuka milele ya kwake marehemu Omar Kopa akikwambia tufagilieni. Tumeanza hivyo, alafu mimi niko na watu kibao. Sijui muanze na zile mbwembwe zenu ili wananchi wajue kwamba mmefika, mko hapa, ikiwa leo ndio ile siku yetu nzuri kabisa ya anayevuma mtaani. Na leo ambaye anavuma mtaani ni huyu bwana anaitwa Ayubu Mpaji. Moscow ananasifu kule Kinondoni, wanamjua. Hebu jitambulishe shughuli zako wewe bwana ambazo zinakufanya uwe maarufu mjini.
Bwana, mimi naitwa MC Babu Ayubu, natokea maeneo ya Kinondoni Moscow.
Okay.
Kwa wale wataalamu wa vigodoro ambao vya vigoma vyetu vile vya Uswahilini wananipata vya kutosha vile vile burudani za mwanzo mwisho. Bwana, mimi kazi yangu kubwa kule Kinondoni Moscow ni kupiga vigoma vya Uruguay. Niko na timu yangu ambayo kama mmeiona hapo mbele. Nipo na vijana wangu ambao tunafanya kazi kweli kweli mtaani kule, wanatupata vya kutosha.
Ukitaka kumsuta mtu
Kama kawaida tunakwenda kumsuta mtu, tunakwenda kuburudisha burudani kwa kina mama ambao wenye shughuli zao zile za kutunzana tunzana. Kama kawaida mambo ya misalo ile ambayo watu wana mabeseni yao yale unafahamu mwenyewe ile mitindo yao. Uwanjani kama kawaida kwenye mambo ya Yanga, mambo ya Simba nini tunasogea sogea kama kawaida.
Mnafanyaga zile amsha amsha zile.
Uwanjani taifa sana tu yani kama kawaida. Mitaani kama kawaida unatupata vile vile vya kutosha.
Basi Ayubu, tuko mpaka saa 9, tutayaongea yote, tutayamaliza. Ile mimi nataka mnipe ladha zile za mambo yenu yale, wakati ndio tunauanza uhondo hapa. Karibu sana.
Bwana kama kawaida. Bwana wanangu amba ngoma hapa tunampe raha Dina Maria pamoja na wenzake. Leo tuko pamoja na sisi kwenye kipindi cha uhondo yani.
Leo full full.
Lazima ule uhondo Dina Maria na wapinzani wote watakubali siku ya leo.
Basi piga vigoma si mmevibeba. Babu we.
Bwana kama kawaida wataikoma ile, lazima isubali siku ya leo.
Haya, anzeni basi.
Lazima akubali siku ya leo kama kawaida. Weka vitu hapo.
Mna sekunde moja tu.
Usijali.
Sekunde moja.
Usijali.
Mnalala, mnalala, mnaniangusha.
Hatulali, hatukuangushi dada Dina, usijali yani. Bwana weka vitu, weka vitu. Yo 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 yo. Yo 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 yo, yepe mukumbe yo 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 yo. Yo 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 yo. Yo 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 yo, yepe mukumbe kiboko yo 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 yo. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Inanaka nini huku? Inanaka nini? Yo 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 yo, yepe mukumbe kiboko yo yo yo. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Oyo. Yani kiboko. Wedi na kumbe kiboko. Wedi na kumbe kiboko. Ena watu wote. Burudani kwa watu wote. Burudani kwa wote. Burudani kumbe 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 kwa wote. Oyo. Hapo weka. Hapo weka.
Inatosha kwanza. Ni kazi ya kwao Mugogo akiwa na Dula Yeyo, wimbo unaoitwa Wameweka Wamechukua Wa. Na umetufikisha saa 6 na dakika 29 hapa Uhondo, ukiwa ndio unaelekea 9 ya alasiri. Kama nilivyokuambia leo, kama ambavyo ziko Ijumaa nyingine zote, hapa studio tunakuwa na ugeni mkali kweli kweli kutoka kitaa. Kuna wale ambao mtaani wanafahamika, wanajulikana, wanavuma ile balaa, ambao wanakuwa wana mambo mengi, shughuli mbalimbali ambazo zinawafanya wavume ama wawe na majina mtaani. Hata ukimtuma mtoto mdogo lazima akufikishe kwa huyo mtu ambaye pale kitaani ni maarufu sana. Sisi tunaita avumae mtaani. Ya, na leo tupo na Ayubu Mpaji kutoka Moscow pale ananasifu kule maarufu sana. Hebu nielezee maeneo ambayo wanakujua kujua zaidi sana pale Kinondoni Moscow, sijui ananasifu wapi zaidi tena?
Bwana mimi pale maeneo maarufu napopatikana sana maeneo ya Adede, mpango mzima pale Adede.
Adede.
Ukifika pale Adede tu ukiuliza bwana namuulizia MC Babu Ayubu yule mtaalamu wa kwenye mic ya vigodoro vigodoro, wananipata vya kutosha.
Naona uko na wenzi, watambulishe basi.
Bwana huyu anaitwa Beni Kinyaia, mtaalamu.
Beni Kinyaia. Yaani nyewe wote mna majina ya watu.
Huyu Beni Kinyaia mtaalamu wale mambo yetu kwenye vidude vidude vile mwenyewe unavijua.
Vidufu.
Yule pale yule anaitwa Musa Godo au ukipenda unaweza kumuita Sondo.
Msondo.
Kwenye Sondo.
Musa Sondo. Sondo ndo lile ligoma lile.
Yule liwasha kubwa kubwa lile.
Ngoma kubwa ile.
Yule kule wa mwisho yule unampita anaitwa Omari Judgment.
Omari Judgment.
Ukipenda unaweza kumuita baba yao au unaweza kumuita Sande Manara. Yule Sande Manara yule kama yule wa Simba yule wa maneno maneno nakshi nakshi, ndio yule pale bwana yule Sande Manara.
Ndio. Ana maneno naye.
Ana maneno manakshi nakshi kweli kweli yani.
Hebu tupe manakshi nakshi Sande Manara basi.
Yani kitu kikubwa.
Tukusikie.
Yani unajua kitu kikubwa sana.
Kitu kikubwa?
Kitu kikubwa sana unajua nini siku zote yani. Yani jogoo siku zote yani hawiki mjini.
Ndio.
Yani ukimtoa shamba mjini huwa hawiki.
Anawika, mbona jogoo anawika?
Wewe ukimchukua shamba mjini hawiki, tusipishane kwa hilo.
Kwa nini asiwike?
Kwa sababu anakuwa mgeni. Yani unaona kama simba akiingia mjini anakuwa watu wanamshangaa.
Kweli?
Kia Mungu sana.
Basi mimi najua tu ukimleta kijijini anaweza akawika, si ni utaratibu wake.
Hamna, kwa unakumbukaga sana pale Mbagala alikujaga simba watu wakawa wanamshangaa, yani bila wamuue wanamshangaa. Wakati kile kitu hatari.
Hatari.
Sema kitu kikubwa unajua nini? Nilikuwa napenda sana kukuambia kitu kimoja.
Niambie.
Yani ili kundi letu jinsi lilivyo, jinsi unavyotuona.
Ndio.
Yani ukiangalia mpiga msondo wangu hapa ngoma kubwa wa kuitwa Godo wa Mashine. Ukiangalia mwimbaji wetu hapo tunaita Kilenga, maana unajua maana ya Kilenga? Kilenga ni mtu mwimbaji yani mwenye ladha.
Mwenye sauti yake, mwenye utamu wake yule.
Mwenye ladha.
Afu kitu kikubwa kuna mdogo wangu pale mzee wa laza naye mzee wa chapuo.
Chapuo ndio nini?
Yaani chapuo ngoma ile ndogo ile nayo ina laza laza.
Ndio hiyo hapo hiyo.
Hapo unaiona hapo.
Basi sawa, tutayajua mengi sana na muda huu tuingie kwenye kitu tunaita jamvi la uhondo. Tuna wadada hao nataka mkutane nao baadaye.
Neno hilo nalo.
Tutakutanisha nao muda si mrefu hapa hapa kwenye uhondo, ila saizi tuwasikie katika jamvi lao. Hawa ni Mama Kenge, Sikitu pamoja na Sasha. Ushawasikia?
Nishawasikia sana.
Mwanamke wa shoka.
Baby usiniache.
Anakuambia nimpe nani, nimpe nani mimi. Lakini anavyoimba ni kwamba tayari ashapata wa kumpa, si ndio?
Kama kawaida.
Kama amejiuliza na kujijibu.
Kashampa anompenda mwenyewe, ampe nani chaguo lake mwenyewe.
Isha mashauzi huyo. Umechagua wimbo huu Ayubu. Kwa nini?
Mambo mengi sana yametokea katika maisha yangu yani kuhusiana na vitu kama hivi yani.
Nini kilitokea?
Ndio maana nikachagua huo wimbo sasa nimpe nani. Kwa hiyo nilimpata ambaye tayari ameshanifariji na moyo wangu yani.
Mwanzoni uliumizwa sana.
Vibaya mno yani.
Ulifanywa nini? Na wewe unaumizwa mbona unaonekana mbabe kidogo?
Hii historia ndefu sana na historia yani nikianza kueleza hapa nadhani hata kipindi chenyewe yani kinaweza kikaisha na bado historia ikawa inaendelea kuwepo.
Mimi napenda kusikiliza ujue.
Haya tuyaache, nitazidi kuumia ni bwana Dina. Kwa hiyo tusitoneshe vidonda ambavyo tayari vishakauka kauka tayari makovu yashaishaisha.
Basi kama kidonda bado Mbona kama kibichi kidonda chenyewe?
Wa sasa hivi ana balaa. Hatari. Vibaya mno yani.
Sawa. Jamani kumetokea nini tena? Nahisi nimegusa kitu alafu kama sisikii. Tayari haya. Jamani mitambo tena. Haya, tuko tunaingia kwenye kitu kinaitwa mwanamke wa shoka. Wimbo huo ulikuwa chaguo la Ayubu hapa katika Uhondo, na wote mna wazazi, mna wanawake wa shoka kwenye maisha yenu.
Kama kawaida mwanaume lazima awe na mwanamke wa shoka bwana.
Basi tunakuja kuongea
Mwanamke wa shoka.
Mwanamke wa shoka. Hapa tunaongelea wanawake, mambo mbalimbali ambao wanafanya katika maisha yao, lakini tunapokuwa na wageni studio au mgeni, yeye anakuwa anaongelea mwanamke wake yeye wa shoka. Mwanamke wako wa shoka ni yupi?
Mwanamke wangu mimi wa shoka ambaye ninaishi naye ndani kwangu mimi.
Yule.
Chaguo langu mwenyewe.
Ndio mwanamke wako wa shoka.
Wa shoka kweli kweli, sio masiara.
Anaitwa binani huyu?
Huyu anaitwa Bizai.
Zai. Kakukamata.
Vibaya mno. Hatari.
Shoka lake likoje?
Mtoto wa Kidigo, mtoto wa Kidigo.
Likoje ile?
Kule kule maeneo yetu mwenyewe unayafahamu.
Hatari.
Waja leo ondoka leo huyo.
Ashafanya yake huyo.
We, lakini hapa Mzalamuni hawezi kufanya yake hata kidogo. Unajua Mzalamu ni Mzalamu.
Sasa wewe unafikiri mimi nimesema kafanya yake yake?
Wewe mwenyewe ushafahamu ndio maana ukasema kashafanya.
Kafanya utundu.
We.
Kafanya utundu umekolea.
Hapa mwenyewe kakutana na mtundu zaidi yake. Mimi mwenyewe na uweza vile vile.
Hebu tupe sifa zake Bizai.
Huyo bibi anakatulia katika maisha yangu. Huyu niko naye sasa hivi karibia mwaka wa 3 au wa 4 unakwenda naye.
Ndio.
Katika maisha yangu mimi na yeye ndo ananifariji. Na yeye ndo anajua nini kinachoendelea, nikipata nalizika nacho, nikikosa nalizika nacho.
Kilala njaa.
Na yeye akipata na yeye ananipa hivyo hivyo, lakini mradi tunakwenda na maisha yetu.
Ndio.
Mwenyezi Mungu atujalia kidogo chetu kikubwa chetu hivyo hivyo. Mvumilivu, anastamili. Mabaya ananiambia, anaambiwa na watu ambao wanaojua mwenyewe. Maana kuna watu wengine siku hizi wakishaona mtu nakaa na mtu ndani ya nyumba analeta ambazo habari hazipo.
Mtu na mtue.
Lakini yeye mke wangu mimi ambaye tunaishi naye mvumilivu kiukweli, yani katika wanawake wote angekuwa kama wanawake kama nilikuwa naye mimi huyu, sijui ingekuwaje katika maisha yetu. Kwa sababu inafikia stage mtu anakuja anamletea habari, lakini yule mwanamke akija ananiambia bwana nimepata hivi na hivi na hivi kutoka kwa mtu fulani, mimi namwambia achana naye, tuendelee na maisha yetu, na kweli tunaendelea na maisha yetu.
Eti. Na style ya maisha mnayoishi lazima aletwe habari nyingi vigodoroni.
Vigodoro ndo kwenyewe. Ila mimi bwana nakwambia ukweli, mimi ni mtu wa vigodoro. Na nafanya kazi ya kushika maiki kwenye marusha roho, kwenye kupiga vigoma vya Uruguay, umeona?
Kupiga vigoma vya Uruguay.
Lakini mke wangu mimi ambaye ninaishi naye ndani kwangu mimi, yani kiukweli zaidi, analizika na maisha yangu mimi na mwenyewe anayafurahia maisha yangu mimi.
Okay.
Isipokuwa mimi ninakuwa kitu kimoja. Watu wanapokuja kumwalika shughuli, mke wangu mimi kama mke wangu mimi, namwambia nenda kwenye shughuli, namkatia dira, ila namwambia mambo kumfurahisha Loana wakati kitu anaumia siawezi.
Ndio.
Maana yake unakwenda kumtunza mtu 100,000, alafu mwenyewe nyumbani kwako asubuhi unahangaika.
We una.
Ndio mambo hayo nisiyotaka mimi.
Ndio. Na ukimwambia anakuelewa.
Mimi namwambia tu bwana na kweli ananielewa kwa sababu gani? Bwana kaja mtu fulani kaja kunialika shughuli hapa. Akakualika shughuli. Hela dira nampa bwana dira ile hapa kakate dira. Anakwenda anakata dira.
Anakwenda kwenye shughuli. Maana nataka hela kwenda kutunza, naambia mama, maisha hayo kwanza bado. Tusiende kuwafurahisha watu wakati sisi wenyewe bado.
We nenda tu shughulini kutunza siku nyingine.
Kwenye shughuli namruhusu, naenda kwenye shughuli kama kawaida, angalia shughuli, lakini usithubutu kuchukua hela ya kula ndani ukaenda kumfurahisha mtu akajenga kiwanja chake wakati sisi wenyewe tunaishi kwenye nyumba ya kupanga.
Umeona sasa?
Umeona?
Bizai huyo.
Ananipata na mwenyewe ananisikia vilivyo vile vile.
Saizi anakusikiliza.
Na habari hii ninavyompa hapa namwambia kabisa. Sio naongea hapa. Namwambia yani kwamba maisha yetu sisi bado hayajakuwa mazuri.
Apate habari. Ndio.
Tumiliki kwanza maisha yetu, tukishamiliki maisha yetu baadaye ndio tukawafurahishe watu.
Tumtatunza watu wengine, mfurahishe wananchi.
Umeona? Kwa sababu mwingine anatunza kabati nyumbani kwake, nguo zake anaweka kwenye mfuko wa lambo.
Umeona sasa ujinga gani huo?
Anaenda kumpa mtu kabati. Maana kule kwetu sisi Moscow ndo maisha yetu ya tuliyoyazoea.
Ujinga huo.
Maana mimi ndo MC wao na mimi ndo nafahamu picha lote jinsi lilivyo.
Unawaona?
Na mimi ndo nawarusha kwa kila kitu. Mtu anatunza kule kabati, lakini maisha yake anayajua mwenyewe nyumbani kwake jinsi anavyoishi. Anatunza kabati, anakwenda kutunza sintable, anakwenda kumpa mwenzie kitanda.
Yeah, ana tatu dressing table.
Yeye mwenyewe godoro lake analalia analijua mwenyewe na maisha yake. Kweli nakwambia.
Godoro si godoro.
Na mchezo huu ndio umeingia huu. Mchezo huu Dina. Mtu anataka ufahari mkubwa, aonekane bonge la mtu.
Bila sababu.
Na akisha kutunza kabati basi mwingine atakwenda kumwalika shughuli kwa sababu kapeleka kabati.
Ili aje atunze na kule.
Ili na yeye aje kutunza kabati, apeleke kabati lingine sehemu nyingine.
Inakuwa kama advertising.
Lakini maisha sasa hivi Dina Maria kwa kwetu sisi kule Moscow ndo kama imekuwa fashion fulani hivi.
Fashion.
Umeona eh?
Poa Ayubu. Nimempata mwanamke wa shoka Bizai huyo. Na Bizai umemsikia Ayubu?
Lazima nisikie.
Umepata.
Ana mimi ndo yai lake. Unajua yai lile yai. Lazima ulipechipechi ulipechipechi uliweke vizuri. Au sio mwenyewe unafahamu.
Ndio. Hapo unaonekana unadeka.
Vibaya mno. Yaani sio mimi nadeka. Yeye mwenyewe vile vile anadeka.
Anakudekea.
Hivyo naondoka pale na baba anakwenda zangu FM. Leo hata impi. Anaona kama sina namna gani vipi? Huyu mbona leo simuelewi.
Utakuja kukutana na kina Sofia huku.
Anajua huyo Dina bwana, mwambie kae naye mbali kabisa. Na mimi namwambia kabisa hapa nilipo nimekaa na Dina Bennett hapa.
Analia wivu mwenyewe.
Hapa niko na Dina yani. Kama unione lakini nakwambia ukweli. Hapa niko na Dina na hapa nilipo nimemkumbatia na kula KIC cha EFM. Habari ndio hiyo.
Aya Ayubu, kuna kaka pale anaitwa Omari Omari Jaji.
Anaitwa Omari yule. Omari Jaji.
Omari sogea.
Manara.
Ulikuwa unaniambia mwanamke wako wa shoka ni nani?
Yaani Dina Maria swali uliloniuliza Omari Jaji au Judgment aka Baba Laimu au Baba Nancy Nasla.
Omari Jaji. Sema. Hao mtoto wawili wewe.
Kama kawaida ni huyo. Yaani hao ndo tegemezi langu yani.
Sawa, lete maneno. Mwanamke wako wa shoka yupi?
Yaani mimi mwanamke wangu wa shoka tulikwazana kidogo, lakini naamini kabisa hatujaachana.
Ndio baba mama Nancy huyo?
Hapana.
Ni nani tena?
Wewe umeniuliza mwanamke wa shoka bwana Dina. Kwa yaani huyu mwanamke wangu wa shoka tulikwazana kidogo.
Mlikwazana.
Lakini japokuwa tumekwazana, lakini tumekwazana tu kimawasiliano, ni kama unavyoona sumaku na bati. Ukiliweka mbali havigusani.
Havivutani ndio.
Lakini ukisogeza tu pale vinavutana, vinagandana.
Vinavutana.
Kwa hiyo na mimi kabisa sikumsogelea tu, lakini kimsogelea mambo anaishi.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Yeye yupo.
Asa yuko wapi mpaka mnashindwa kuvutana?
Yaani yeye yupo, sema kutokana nimemwacha kwa sababu ana hasira. Nimemwacha.
Umeharibu?
Nimeharibu kweli.
Umeharibu.
Nakubali, maana hata anapokuwepo huko msamaha wangu ausikie kwa Dina.
Anaitwa nani?
Yeye huyo Bi Hadija.
Bi Khadija. Muda gani sasa sumaku haivuti?
Sasa hivi inafika taa miezi miwili.
Si mingi sana. Atarudisha moyo.
Naamini
Basi muombe msamaha hapa akusikilize.
Yaani yeye mwanamume wangu, mwanamke wangu wa shoka.
Ndiyo Bi Khadija huyo.
Mwana Bi Hadija, yani naomba unisamee sana. Yaani hapa unaponisikia nisikie burudani sana, ni kama unapokunywa soda baridi.
Ndiyo.
Yaani inaposhuka tu.
Sasa na yale uliyoyafanya utarudia?
Asiwezi nikarudia tena. Kwa sababu mwacha tabia ujue wenyewe anakuambia sio zake.
Utakuwa uliharibu sana.
Akiacha bahati mbaya. Lakini sasa mimi sio tabia zangu zile nilizozifanya. Bahati mbaya.
Kwani ulikuta umekifanya nini?
Alinikwaza kidogo nikamgusagusa.
Ukampiga. Wewe wanawake hawapigwi wewe.
Ndio hilo sasa nimekuja kulijua baada.
Kuna makabila ukimpiga kwake anaona unamuonesha upendo.
Kwa sababu
Kuna mengine ukimgusa ndio umemkosa.
ndio. Kwa sababu wenyewe wanakuambia kwamba yani kwamba mtu unayempenda ukimfanyia kitu kama kile, Yeye anachukua kama umpendi.
Ndio.
Kwa sasa basi Dina Maria naamini kabisa baadaye watakapokuja mashangazi tunaowasubiri, najua nao watanichombezea chombezea.
Watakuchombezea kuomba msamaha. Basi na mimi nakusaidia kuomba msamaha Bi Khadija, msamehe kijana huyu, anaonekana kabisa sumaku inataka kuvuta lakini bati liko mbali.
Alafu anipokelei simu.
Umeona sasa? Labda tumia mbinu nyingine.
Ipi hiyo tena?
Aje kwangu, aje kwangu. Aje kwangu mimi nitamfundisha.
Wewe umfundishe.
Maana mimi ndo mtaalamu wa staili kama hizo. Aje kwangu nitamfundisha.
Bwana Ayubu, wewe umeongea yako. Hebu kwanza niache kidogo na Dina.
Unajua huyo dhaifu sana huyo. Anampiga mwanamke, maisha haya kumpiga mwanamke bwana.
Aha, unapewa begi party tena maana sio kitchen party.
Alafu sasa kitu kikubwa kwamba nini, rafiki yangu wa Misiali wakina Isaki pale Adede nao waliniambia hivyo vitu yani.
Ndio. Usipige mwanamke.
Kwamba bwana hivyo vitu ulivyovifanya sio vizuri, tunashindwa hata kwenda.
Si vizuri. Kwani una kawaida ya kupiga mwanamke au ilitokea tu siku hiyo?
Kawaida hiyo si nasema bahati mbaya tu kwake ilitokea.
Eti, eh? Au labda alikupeleka mahali ambapo ukashindwa ukajikuta tu.
Hapana, sehemu nilokaa na yeye jinsi alivyokuwa analalamika lalamika. Alafu si unajua tena manake siwezi kuongea ukweli kwa sababu nilikuwa nakunywa zile prisoner zile.
Ah, ulikuwa mpiga vyombo.
Sasa basi da ikamtiani kidogo.
Basi nunua nunua hata vizawadi zawadi hivi. Usio unaomba msamaha mikono mitupu.
Sasa afu kitu kikubwa unajua nini? Sehemu ya sasa hivi yani ya kusema labda ile nichukue kizawadi nipeleke sijui, kwa sababu wao katika hii bomoa bomoa na wao walipitiwa. Kwa unaona ana hasira mbili.
Da. Kwa hiyo wamebomolewa hata alipokuwa anaishi.
Ndio.
Kwa kweli lazima hasira zizidi. Bwana yule kanivuruga. Nyumba tumebomolewa.
Wewe acha tu.
Basi ni kipindi kigumu, kibaya baya kitapita, labda kitakuja kingine kizuri. Si unajua hakuna
Lakini sasa kitu kikubwa kwamba nini? Sitaki tena mwingine zaidi ya kwake. Kwa sababu tuliwezana, tunapatiana.
Mmekaa muda gani?
Sisi yani tupo tunafika hata miaka 4 sasa hivi.
We. Basi mtarudiana tu, ngoja nikupe moyo.
Yani Unasemaje?
Ana hasira tu bado.
Yani bora unipe moyo.
Nakupa moyo yani kwamba atarudi. Mtakaa sawa.
Basi nilijua labda japo nakupa moyo yani kwamba arudi vile.
Na anarudi, anarudi. Achia bodi mwenyewe. Ijumaa hii ikiwa ni tayari saa 7 na dakika 7, ile mida yetu ya mchana, ile mida ya chakula, mida ya msosi. Yeah, mimi naitwa Dina Marios na kupeleka 9 ya alasiri. Niko full mundani na kutoka Adede Camp. Ili ni camp liko pale Kinondoni maarufu sana, na wako na ngoma lao, lile goma lao la Uruguay, lakini linasimamiwa na kuongozwa na Bwana Ayubu Mpaji. Hawa ni maarufu Kinondoni, wanavuma Kinondoni, maeneo ya Moscow ananasifu ananasifu kule basi.
Ananasifu
Ya, muda ule tulikuwa tukiongelea kuhusiana na mwanamke wa shoka, si ndio? Na kuna bwana mimi unajua sijawashika majina wote.
Yule anaitwa Musa yule.
Musa Musa
Amri yule. Musa Amri Msondo, Musa Godo Sondo.
Musa Msondo.
Godo, Musa Godo Msondo.
Jamani. Godo.
Godo Mashine.
Haya, Musa Godo Msondo.
Kama Gado Mashine na basi Godo Mashine.
Tunaingia kwenye msosi kitaa na kuhusiana na mwanamke wako, mwanamke wako wa shoka nani?
Anaitwa Joyce.
Nani?
Anaitwa Joyce au Mama Salma.
Mkeo? Yupo nyumbani sasa hivi.
Hana tabu, katulia tu yani.
Mna watoto?
Tuna mtoto, watoto wengi, tuna mtoto mmoja.
Mna mtoto mmoja. Hongera. Kwa nini, ana nini kizuri unachokipenda kutoka kwake Bi Joyce?
Yani mwenyewe tu yani nimemuelewa yani mambo yake yani. Yani nimefurahi naye tu yani.
Mwaka wangapi sasa?
Sasa hivi tuna miaka kama 3 yani tunaelekea 4 yani.
Mmejitahidi.
Vibaya sana.
Mmekaa, mmedumu. Miaka 3 mingi sana. Umeona bwana. Haya, tunaingia kwenye msosi kitaa hapa. Unapenda kula nini? Unapenda chakula gani bwana Musa Msondo?
Mimi bwana chakula ninachopenda ni Vingi sana yani.
Kile kizuri kitamu ambacho Bi Joyce akipika basi ni uhondo siku hiyo.
Da, ubwabwa maharage. Yaani wewe unaumwa nao yani.
Ubwabwa maharage unapendwa eh?
Yaani uniambii kitu.
Eh?
Ubwabwa maharage?
Nazi, maharage nazi, ubwabwa nazi.
Yaani kama ulikuwepo yani. Vile vile.
Anakiungurumisha vizuri sana.
Mama.
Eh?
Yaani kama upo mtaa pili unakisikia yani.
Ubwabwa unavonukia, unaita.
Unavonukia yani unaita.
Hatari tu. Saizi mchana ukitoka hapa lazima urudi nyumbani.
Mungu mwenyewe anajua. Sasa nitaenda wapi?
Anakuandalia nini au hujajua, anakusurprise tu?
Ah, kwa kutokana kwa sasa hivi formula yangu yani niloiacha yani leo ngopo nao ugali na kabichi yani.
Ah, leo ulikuwa unamla ugali kabichi leo.
Mchana yani nikienda nile ugali kabichi nitulie.
Umeacha maagizo nyumbani hapa.
Kila kitu yani.
Ah, hatari.
Yaani wewe acha.
Haya basi naomba niongee na nani?
Beni.
Beni Kinyaia. Jamani huyu sio Beni Kinyaia yule yule, maana uchelewe watu kuhisi kwamba niko na Beni Kinyaia hapa.
Huyu anaitwa Dogo Beni.
Dogo Beni huyu.
Dogo Beni.
Lakini mambo yake kama Kinyaia mwenyewe yani.
Mambo yapi?
Au mwenyewe ukimuuliza
Swaga swaga.
Huyo ndo mdogo wake Shafi Dauda.
Wacha we.
Shafi Daudi yule.
Mpiga vinganga mmoja ni professional yani huyo. Yaani sio mtu mzuri.
Eti eh?
Wenyewe wanajua Temeke huyo.
Hamisi Ali mwenyewe anamkubali huyo. Hamisi Ali bwana ukimkuta unamsikia mwenyewe bwana nitie Dogo Beni kama kawaida.
Hatari balaa.
Jongo jongola.
Kaa kwenye mic tuongee. Changamka Dogo Beni. Sogea sogea.
Yeah.
Wewe bado unaonekana mtoto wa mama wewe.
Sana.
Unaonekana mtoto wa mama nyumbani bado.
Unambeba beba.
Bado unakaa kwa mama Beni wewe.
Kabisa.
Eh?
Sana.
Na lazima ndio mwanamke wako wa shoka. Eh?
Mimi sina katika maisha yangu.
Eh?
Sina kabisa.
Ah, mama Beni pia anaweza kama mwanamke wako.
Mke wangu wa shoka nipo naye ambaye naishi naye.
Eh?
Nipo naye ambaye naishi naye na ambaye ni bibi yangu mzaa mama. Basi.
Ah, bibi mza mama.
Yeah.
Unakaa na bibi.
Yeah.
Mama yuko?
Hayupo.
Hayupo.
Sema yeye anakaa sehemu nyingine tofauti ninapokaa mimi.
Uko na bibi toka una umri gani?
Kama miaka naweza kusema hata nimezaliwa, sema bibi mkubwa alikuwa anaishi pale pale. Sema tukawa yani yeye ndio tuseme ndio kila kitu yani.
Ndio ameishi na wewe toka mdogo.
Mpaka nakuwa mpaka sasa hivi.
Okay. Ah, okay. Hongera bibi nani? Antoine?
Anaitwa Consolata Tadeo.
Bibi Consolata na Temeke hiyo
Yupo hapa hapa.
au Kinondoni?
Yupo hapa hapa Kinondoni.
Okay. Ahe, wewe nyumbani unapenda kula nini?
Ah. Mimi kama mimi yani ninachopendelea. So mimi yani. Na mke wangu pia anachopendelea.
Kwani wewe una mke?
Ndo ambaye unaishi naye.
Ndo bibi yako?
Yeah.
Unamwita mkeo?
Eh. Yaani tunapenda kula naweza kusema ugali. Hatupendelei sana mboga za majani.
Ampende?
Yaani tunapendelea sana mboga za majani.
Mboga gani? Matembele matembele.
Kama spinachi. Spinachi, mchicha mchicha. Na nyingine nyingine yani kama unazofahamu mwenyewe.
Mboga mbalimbali na ugali.
Mboga mbalimbali ya.
Ndio chakula chenu maarufu pale nyumbani mnachokipenda.
Yeah.
Na hata saizi ukirudi kumepikwa ugali lazima na spinach.
Saizi naweza tukawa tumerudi nyumbani tumepika ugali. Naweza nikakuta na mboga za majani kama nilizokuambia.
Haya basi Dogo Beni.
Usiwazi. Tupo pamoja.
Haya. Haya. Bwana Ayubu.
Kubwa lao au ukipenda unaweza kumuita superstar wote.
Wewe ndio superstar wao.
Mpaka EFM leo ni kubwa mimi superstar wao. Kama wataki ya EFM mwenyewe wote wanajua kama superstar leo kaingia leo.
Haya basi tuambie. Chakula gani unapenda kipikwe pikweje?
Mimi bana dada Dina, chakula ninachokikubali mimi. Pale nyumbani kwangu nikifika saa hizi naweza nikaukuta ugali papa.
Ugali na papa.
Ugali papa.
Mama akafanya mambo.
Hiyo kinyemi mwenyewe anaipata vya kutosha.
Papa na nini hivi?
Ugali papa na nazi. Papa yule ameungwa na nazi.
Ndio.
Umeona?
Alafu yule si mtu wa kule mdigo yule papa lazima ajue kumtengeneza.
Ugali papa ametiwa na nazi. Akishaekwa na nazi ameshatiwa nyanya chungu, kashaekwa sawa sawa, kisha kubalika. Alafu pembeni anaelekea kitu cha kuitwa tembele. Hiyo lazima ule ujinate.
Huo ugali na uelewa.
Bad boy mwenyewe anajipata vilivyo. Yaani hiyo kama kawaida. Kinyemi bad boy akisikia ugali papa lazima agonge.
Na maji ya kunywa hapo pembeni hapo lazima yawepo kushushia.
Mwenyewe ana ananikosha vile vile vya kutosha vile vile.
Leo umeambia nyumbani wapike nini leo?
Yaani sasa hivi hapa ninavyokuambia nadhani tayari kwa kitu kiko
Kitu cha ugali papa na matembele pembeni.
Ugali papa, tembele, pembeni kishaikwa pembeni pale kishatayarishwa.
Maji baridi kwa wingi.
Hatari.
Alafu kuna mama mwenye nyumba yangu anaitwa Bikigoda. Akishausikia ugali papa hata kama alikuwa amelala.
Ana lazima mumweke kwenye sahani yake.
We. Naambia Kigoda, goma lishakubali huku. Pale mama watoto anaweka ugali papa na mimi nakula ugali papa tembele pembeni.
Na mgeni wenu.
Ala, kama kawaida ni.
Basi tunaenda kukutana na Lea Chambo leo akiwa Chang'ombe huko polisi katika Msosi Kitaa ambayo inaletwa kwako na Pepsi pamoja na BP Oil.
Kanga. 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 Kanga.
Ya, leo ni avumae mtaani Jumaa. Inapofika Ijumaa basi wale ambao tunaamini mtaani wanavuma kulingana na vitu mbalimbali wanavyofanya, shughuli wanazozifanya, maisha yao tu yenyewe ni uhondo huko mtaani, harakati zao, walivyo tu, labda wacheshi. Kuna kitu ambacho mtu anakuwa nacho cha ziada ambacho hupelekea yeye kuwa maarufu katika eneo fulani kuzidi watu wengine, si ndio? Basi leo tupo na Ayubu Mpaji akiwa na crew yake ile ya kupiga vigoma vya Uruguay, ambapo yuko bwana Omar Judgment, yupo Musa Godo Msondo pamoja na Dogo Beni.
Wewe bado
Tupo nao hapa mpaka 9 ya alasiri, lakini hivi sasa tunakuwa tumeingia kwenye kanga, ukiwa unaendelea kusikiliza 93.7 EFM Uhondo Hewani. Mimi naitwa Dina Marios. Leo Siwe Bebana hayupo,
Naona fujo imepungua.
fujo imepungua leo.
Angalau watu tuna amani. Maana mwenzangu baba upumzike kidogo hata siku tatu nne.
Angekuwa ashakuchokoza hapa.
Saa hizi upumzike huko uliko jamani.
Na anapumzika kweli, maana aishagi safari yule.
Mwenzangu. Angalau siku mbili tatu.
Hapo unaweza kukuta yuko kwenye kijisafari.
Ila nimemiss, unajua akiwepo hapendezi, kumkosa siwezi.
Umeona eh? Nyie si mnajuana?
Haya bwana, tunajuana kwa vilemba.
Waarabu wa Pemba nyie.
Nimeona Kigoma ndugu yangu kitamu.
Kuna magoma hapa nakwambia hatari.
Hatari, nimekisikia nikasema leo na ili dira nilovaa leo ndo penyewe. Si ndo penyewe, nasikia wanacheza na dera wale. Kwa hiyo kama hivi nilivyopiga mimi ndo penyewe.
Ndo vyenyewe yani hao.
Huyu baba yeye aongei mpaka anataka ajisikie.
Anataka ajisikie sauti yake tena.
Si unajua lazima ujisikie kama sauti yako iko namna gani vipi.
Jamani.
Unajua hapa studio sauti ziko tofauti.
Bwana na mbwembwe huyo.
Ndio.
Umeona bwana Dina? Kama sauti yako imekuwa lazima useme bwana sauti lazima ichuje kidogo.
Unairekebisha.
Au sio?
Kwa inapochuja lazima uisikie.
Wala sio wakali wa sauti. Kuna wale wanajiita wazee wa masauti.
Jamani.
Sasa sio wakali wa masauti.
Nyo. Hatari.
Jamani.
Maana sauti zote sisi tunazijua.
Ndio.
Umeona eh? Na sauti zote tunazozipiga piga kwenye vigoma vyetu hivi zote Uswahilini.
Ndio.
Wakina dada wenyewe wanajua hii sauti ya Ayubu, hii sauti ya Jaji, hii sauti ya Godo, hii sauti ya Beni, hii sauti ya Salugado, hii sauti ya Misiali, hii ya Amili, kila mtu anayejua sauti.
Ndio. Kila mtu ana sauti. Ndio.
Okay.
Na wenyewe akizikosa sauti kama hizo hawaliziki na roho yao.
Panakuwa panogi.
Umeona eh?
Haya bwana, basi tutakuja kuzungumza vizuri kwenye kanga eh?
Ndio tuzungumze tena.
Kanga. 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 Karibu katika kanga ya Uhondo wa 93.7 FM, na naendelea kukukumbusha kwamba kanga zetu bado zipo mtaani, mama na uhondo wake, mtunze upate mema yake. Wakati huo ukinunua kanga hizi unampatia yule mama mjasiriamali 30% inakwenda kwake, anaweza kujikwamua kimaisha, na lengo tu ni kumfanya mwanamke awe ni mwanamke wa shoka, asiwe mwanamke tegemezi.
Ndio.
Na kawaida tunapokuwa studio basi tunazungumza mawili matatu na wageni wetu ama mgeni wetu, tujue kwa upande wake kanga anazitumiaje. Huyu bwana ameniambia ameoa Tanga. Ameoa Tanga.
Huko huko.
Nasikia una mdigo wewe.
Habari ndio hiyo.
Mdigo mzigo au mdigo?
Mdigo akakutana na Mzalamu.
Mdigo mzigo au?
Mdigo sio mzigo.
Sikia wanagubu wale.
We kwangu mimi gubu hakuna. Gubu huko huko kwao Tanga.
Si ya bwana atoka saizi watakaacha nini hapa?
We ile ana gubu yule. Yule ana gubu kabisa yani.
Vipi hujapelekwa kule kwenye nini kufukiwa fukiwa?
Kwenye waja leo waondoka leo. Uzalamuni mwenyewe hapa anapashindwa.
Basi unavujishia ua. Sasa nikwambie limbwata siri ya dawa za mapenzi, hata huo umejizindika kiasi gani lazima likupate.
We sio kwangu mimi.
Ndio nakwambia hivyo.
Mimi mtoto wa Kizalamu bwana.
Alafu anaerogwa hajijui.
Na Mzalamu ndo mwenye mji siku zote. Huwezi kuja Dar es Salaam bila kukutana na Mzalamu.
Jamani watu wana majigambo.
Umeona eh? Mzalamu ndo mwenye mji bwana.
Hebu niambie katika vigoma vyenu vya Uruguay huko kuna kanga zinavaliwa?
Katika vigoma vyetu vya Uruguay bwana hazivaliwi kanga.
Zina madera tu.
Wanavaa madera kina dada.
Huko vijora. Tena siku hizi vijora.
Maana siku hizi unaambiwa dera la shilingi 6,000.
La 6,000 lile mtu anapiga
Na dera la 6,000 mwenyewe unalijua.
nalijua.
Ndembe ndembe.
Ndembe ndembe.
Haya, hebu niambie Nimekusikia hapa unazungumzia kwamba mara nyingi unampelekea mama watoto kanga nyumba, nini madera nyumbani. Vipi kwenye upande wa kanga?
Mimi bwana madera wa watoto nampelekeaga ya shughuli. Umeona eh? Na dera la shughuli nampelekea, akienda nalo kwenye shughuli, akirudi kwenye shughuli analivua analiacha nyumbani.
Na kanga?
Umeona? Na nimempigia marufuku. So dera hili nalinunua mimi, anakuja shoga yako tena anakuja kukuazima.
Unaenda kumwazima we.
Marufuku kwangu mimi.
Bwana anatabu huyo eh.
Kweli nakwambia, maana siku hizi ushoga siku hizi wenyewe wanaita ushoga kazi.
Wako wazima na nguo.
Mshoga shoga ushoga kazi, kumbe anakuja ushoga kazi, kumbe kesho nina shughuli nataka ile dera lako ulovaa jana.
Naomba lile dera ulovaa jana.
Marufuku kuvalia nguo nimempigia marufuku kabisa.
Marufuku. Mtu sasa na yake azima.
Stop kwani.
Haya, twende sasa kwenye kanga. Ushawahi kumnunulia kanga mama watoto?
Ama watoto kanga nishai kumnunulia.
Unamnunulia sana au mara chache?
Mara kibao tu.
Mara kibao.
Sana tu.
Kwako wewe unavutiwa kivaa kanga wakati gani?
Kati mimi navutiwa kivaa kanga wakati tuko mimi mwenyewe na mimi ndani. Mimi na yeye tuko ndani ndo navutiwa naye. Kwa sababu mimi mtu wangu mimi aweza akavaa kanga moja alafu yuko barazani kila mtu anapita anamuona.
Ndio.
Hayo sio wenyewe wanaita sio mafunzo wenyewe.
Sio mafunzo.
Utakuwaje mke wa mtu uvae kanga moja ukae barazani kila mtu akuone?
Kweli, mimi nashangaa watu wanafika hadi dukani na kanga.
Unajitamanisha kwa mwingine tena, maana kama sikutoshelezi maana yake.
Anafanya advertise
Kanga yake anavaa akiwa na mimi chumbani.
Ndio inakovaliwa kanga.
Ndio ninapoipenda mimi hapo kanga. Na kanga ikiwa na ndani na ndani ndio kama kawaida mwenyewe.
Ndio najua.
Au jui mambo ya kitanga na ya Kizalamu yakikutana bana.
Najua. Ah, jamani leo.
kama kalambwanda.
Haya, sasa hebu niambie sasa, katika kanga unazomnunulia mke wako unaangalia majina ama unapeleka tu kanga?
Mimi kanga nazomnunulia mke wangu bwana, mimi naangaliaga majina. Siwezi nikapeleka tu kanga. Unaweza kushangaa umepeleka kanga ikaandikwa kwako, akiwa kwako, akitoka nje si wako. Hiyo kanga hiyo
Wala
Ndio.
unampelekea mkeo tena hiyo.
yalla yalla yalla.
Si unaumia tena hiyo.
Unaumia ndugu yangu.
Mimi kanga nampelekea mke wangu namwambia mapenzi yanahitaji uvumilivu.
Haswa.
Penzi na thamani.
Ala.
Umeona eh? Ndio kanga nazomnunulia mimi mke wangu.
Unapenda zile zenye majina ya kimahaba mahaba.
Akimahaba mahaba, ya kimapenzi mapenzi.
Jamani.
Umeona? Sio unanunua kanga, oh, subiri kwako, akitoka kwako tena huyo.
Jamani.
So tena pale najiumiza mwenyewe tena pale. Lazima ununulie kanga zile za mahaba mahaba.
Kwa hiyo moja kati ya majina ni ile mapenzi yanahitaji uvumilivu.
Kuelewa elewa yale.
Okay.
Mapenzi yanahitaji uvumilivu kweli bwana.
Haya, kupitia 0712461182. Wapo wengi hawa studio, lakini huyu mmoja ndo star wao, anasema hapa, anakwambia moja kati ya kanga ambazo amepeleka kwa mke wake, mapenzi yanahitaji uvumilivu. Hebu tuhondomolee basi jina hilo, wakati huo tukisindikizwa na Laila Rashid, Nina Moyo Sina Jiwe ni wimbo ambao umeumbwa katika Msosi Kitaa, lakini pia huyu bwana aliniambia moja kati ya wimbo ambao anaupenda sana.
Vibaya mno.
Kanga. Kanga. Kanga.
Mbeleko.
Tukiwa kwenye mbeleko, mahali ambapo tunaongelea ongelea mambo ya watoto na watoto pia huongea hapa kwenye mbeleko, lakini tuko na vijana kulingana na shughuli zao, kuna ambao tayari wamebahatika pia kupata watoto, kumaanisha kwamba nao ni wababa wa familia, wana watoto, na kuna wengine wanatarajia watoto. Hapa kwenye mtoto ni Omar, eh?
Jaji Meti.
Judgment.
Omar Jaji.
Watoto wawili hao. Wa kwanza anaitwa nani, ana umri gani?
Anaitwa Nasra, sasa hivi ana umri wa miaka 13 lakini yuko darasa la 6.
Ah, umejitahidi baba. Mtoto mkubwa kabisa wewe.
Yaani sasa hivi tutagombana na watu.
Umekuza. Sasa hivi unaanza kukata watu mitama. Wa pili?
Wa pili anaitwa Laimu.
Raimu, miaka mingapi huyo?
Na sasa hivi yuko miaka 6, yuko la kwanza.
Da. Watoto wako ni wakubwa, ukiangalia na ulivyo hata uonyeshi kama una watoto wakubwa.
Ah, huyo babu huyo.
Mi babu bwana.
Babu wewe?
Sema tu kwa sababu ya modo.
Basi damu nzuri, udongo mzuri wanaita.
Dongo la zamani.
Dongo zuri hilo.
Mwenyewe tunaliharibu haribu tuna biabia.
Ndio, umeona eh? Basi acha vyombo.
Please mwinaua please.
Taacha.
Hapa unapiga hadi 60 mtu anakuona uko vile vile unajua?
Ataacha vitu.
Sasa wewe huwezi kuamini yani kwa sababu 81 mpaka sasa hivi unafikiri kuna nini tena?
Umeona? Bado kabisa yani.
Sasa.
Na nani anaitwa Musa?
Musa Godo.
Musa una mtoto mmoja wewe.
Mimi na mtoto mmoja tu, ana miaka 3 wa kuitwa Salma huyo.
Ana umri gani? Salma, mtoto Salma huyo.
Mtoto Salma yani. Ana tabu mwanangu yani.
Ameshaanza vidudu?
Vidudu ndo nataka nimwanzishe yani.
Sawa sawa. Na bwana Ayubu?
Mimi kama kawaida yangu.
Najua Beni una mtoto.
Mtoto kwa nini sina naye?
Huyu mwenyewe mtoto.
Mwenyewe mtoto.
Mwenyewe mtoto anakuwaje mwana mtoto?
Wewe?
Mimi natarajiwa kwa mtoto.
Unatarajia?
Mwenyezi Mungu akituweka uhai na uzima tuombe tu maisha
Kwa hiyo bi
Inshallah,
marefu.
nani yule Bi
inshallah.
Zainab.
Zainab anatarajia
Mwenyezi Mungu akitujalia.
mama kijacho hivi alipo. Akusumbue hivi nini viudongo udongo maembe maembe nini?
Katika maisha bwana Dina, hasa katika mwanamke katika kuwa na ujauzito, usumbufu unakuwepo.
Ndiyo.
Lakini usumbufu ukiwepo unatakiwa kama mtoto wa kiume uwe na stamina, uwe na uvumilivu. Umeona, kwa sababu ile sio hali yake mwenyewe.
Ndiyo.
Na mimi mwenyewe sikutarajia kama anaweza kunisumbua kivile.
Anakusumbua yani ni vitu gani anataka sasa hivi ambapo unabidi uende nje ya uwezo?
Yani kifupi, yani yeye kama yeye ambaye nilikuwa ndani mimi ndani, yeye hapendi mimi kidogo niwe naye mbali.
Ah, mimba imekupenda hataki uwe unatoka toka sasa kwenye mishemishe zile.
Umeona? Na mimi nishajua kama yeye hataki kuwa na mimi mbali, basi najua kabisa pale linakuja dume pale. Na ndio maana mimi sitaki kumkorofisha pale. Mwana mama ile hataki kuwa na mimi mbali, hataki nimuuzi.
Ndiyo.
Na mimi sitaki kumuuzi, na mimi sitaki kuwa naye mbali. Yaani ilifikia stage mpaka mimi mwenyewe nikaona da, kweli hapa kidogo nimepatikana na ujanja wangu wote na ustaa wangu wote.
Umepatikana na mama Kija.
Lakini ndio uvumilivu katika maisha. Lazima mwanamama naye kidogo umfanyie anavyotaka yeye.
Ndiyo. Kliniki unaenda, unampeleka mwenyewe?
Kliniki anaenda mwenyewe mtoto.
Umpeleke na wewe umsindikize.
Yeye akiwa anakwenda kliniki, mimi niko kwenye shughuli zangu.
Ah, kwa unakuwa kwenye mitikasi.
Kwa wanangu huko maeneo ya mjini Kurasini kule.
Sasa yeye ni mama kijacho na mara nyingi shughuli zako usiku.
Mimi shughuli zangu zinafanyika usiku, zingine zinafanyika asubuhi.
Zile za usiku sasa inakuwaje na mimba imekupenda?
Zile za usiku sasa zile kidogo ndo zinakuwaga zina mitihani, na mitihani yenyewe ndo kama hivyo.
Unaagaje agaje?
Naweza ukashangaa unarudi ukaambiwa ukale huko huko ulipotoka. Lakini mwenyewe anakuwa baadaye anavumilia, huyu saizi akiondoka huko tena itakuwaje? Anakaa ananifungulia mwenyewe mlango.
Ushajiandaa kuwa baba sasa? Umeshajiandaa kiakili kwamba mtoto atakuja hapo au unachukua mazoezi kwa kina
Ndo kikubwa mno yani kikubwa mno Dina Marious, mtu anapokuwa na ujauzito kwa mtoto wa kiume lazima sasa hivi challenge kidogo ya maisha ikuingie kichwani. Kwa sababu unajua kuna mzigo unatakiwa kukabiliana mbele huko.
Ndio.
Umeona?
Unapata picha sasa.
Kwa hiyo sasa hivi mimi kama bwana Ayubu, umeona?
Ndio.
Fikra za nyuma zile sasa hivi zote naziacha. Kwa hiyo sasa hivi fikra zipo kwa yule bindada. Umeona? Najua mbele nakabiliana naye vipi.
Okay.
Umeona? Kwa sababu mwanzo unakuwa ni mgumu. Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akikuwekea wepesi basi mambo yanaenda vizuri.
Kila kitu unaona
Na kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Mimi huwaga napenda sana kumuomba Mwenyezi Mungu.
ndio.
Umeona? Kwa hiyo masuala mengine yote ya nyuma yote unaacha kama yalivyo. Kwa hiyo kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu ili akupe subira.
Subira.
Alafu Dina Marious, kwa sababu huyo kijana wetu tupo naye sisi wazoefu, kuna watoto, basi hana tabu
Mwambieni. Ndio.
Mashambani wataalamu.
huyo, hana tabu.
Mtakuwa mnampa vile vidondo dondo vile.
Tutampa hasira zao.
Mimi bwana Dina Marious kiukweli yani na wakulungwa. Kuna kina Likingu, kuna kina Makinyemi ameshapitia mambo hayo. Umeona, na wanafahamu nini kinachoendelea, kina Baba Ibra, kina Mama Ibra. Kwa hiyo wao wananielekeza njia ya jinsi ilivyo.
Kina Mama Ibra leo mtakoma.
Kina Mama Aziza wote wananipa mchangano wa maisha jinsi ulivyo.
Ndio.
Umeona, na mkubwa wangu mimi ambaye naishi naye nyumbani pale Bi Fatuma.
Mamako.
Mamangu mimi ambaye ndio mlezi wangu mimi na kina Mama Tamara ambao ndio wananilea mimi. Wao ndio wananipa mchangano wa maisha. Kuna siku moja bwana nilishikiwa kisu bwana.
Ngoja utatusimulia.
Nipe uhondo. Uhondo.
Haya, sasa nyinyi ni mashabiki huku wawili Simba. Simba kule.
Huku sisi Yanga.
Simba kule.
We.
Sisi Simba kumnyama.
Wale kule wale wasiojielewa.
Kule kule Yanga.
Si wazee wa Simba yani hatuna tabu yani.
Kwa sababu wewe tulimpiga mtani jembe hana tabu.
Mimi nataka
Tukampiga tano. Sina tabu nao.
Ndio.
Hata katika kuimba hapa sasa hivi mwenyewe utashangaa.
Ndio. Mimi nataka
Nyimbo za Yanga na za Simba.
Mashabiki wa Simba mfanye yenu sasa. Mkiwa sasa ile ndo Simba inacheza, mmeenda kuleta zile mshamsha uwanjani pale, mnafanyaje?
Sawa.
Yaani mtupe uhondo huo sisi mashabiki wa Simba, si ndio?
Sawa.
Alafu mashabiki wa Yanga mtupe uhondo wenu mkiwa mkienda kushangilia Yanga, sisi mashabiki wa Yanga, si ndio?
Kama kawaida haina tabu yani.
Sasa sijui ndio waanze Simba.
Wanaanza Yanga hao.
Waanze hao wa mchangani, waanze hao wa mchangani wasiojielewa.
Wanaanza Yanga hao.
Sawa. Hata sisi tukija
Mchangani.
Si mnapigiana hivyo vinini hivyo?
Vigoma.
Haya.
Lazima tutoe laza.
Vigoma muhimu.
Tupe uhondo, tupe uhondo, tupe uhondo.
Waanze kuchanganya.
Kwa sababu sogea kwa hivi basi mdogo wangu.
Pigia. Pigia.
Yaani hizo laza kwanza tunaanza na mikwala ya. Wapambe
Wanasira
wapambe.
Wanasira.
Ngoja kwanza nitoe angalizo. Msitukane. Hakuna maneno ya matusi. Haya, nishamaliza angalizo.
Wapambe
Wanasira
wapambe.
Wanasira.
Oh, siende Yanga.
Wanakataza huko. Wanakataza huko. Wanakataza huko. Wanasira Wanasira Wanasira. Wanakataza huko. Wanakataza huko. Wanakataza huko. Wanakataza huko. Wanakataza huko. Wanasira Wanasira Wanasira. Weka. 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 Mama. Mama. Hawaamini macho yao. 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 Weka. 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 Weka.
Hapo ndo mmeshangilia Simba hiyo.
Yani hapo ndo Simba ishafanya vitu.
Ishafanya vitu. Sasa leo itabidi mashabiki waamue leo.
Mashabiki wa Simba na wa Yanga. Wa Simba tutashinda.
Simba mtashinda eh?
Tunamsubiri huyo mpenzi wa Yanga atoe vitu hapo.
Sasa zamu ya siku Yanga ndo inacheza sasa, mkienda pale uwanja wa Taifa mnafanya yenu.
Kama kawaida Yanga Afrika.
Tusikie mambo.
Mshabiki wa Yanga huyo kwanza mtaje jina.
Bwana Yanga si Ayubu. Ayubu pamoja na Dogo Beni,
Yanga, mimi Ayubu, Kinyemi na wengine wote mashabiki wa Yanga wasikie ujumbe huu kutoka upinzani wetu sisi.
Simba Omar Judgment pamoja na Musa Bodo
Musa Bodo, wakina Chivundu, wakina Bekayo, wakina Dauda, ndo Simba, wakina Mudi Ndege, wakina Mchakama,
wakina Dauda,
Taisoma,
wakina Isaac Castro. Hao ndo washabiki wa Simba.
Wakina Shafi Dauda.
Kina Shamanga Simba pia naye. Sio mwenzetu.
Shamanga bana Simba.
Siku zote lazima utasikia timu ya mchanganya jisifie sana. Asikiliza vitu kutoka.
Fanyeni mambo yenu basi.
Twende huko.
Oya Msondo usinibanie kwa sababu wewe Simba. Ndio nakwambia.
Abdalla zaidi popote ulipo.
Msondo usinibanie kwa sababu wewe Simba.
Asije akabana kwa sababu Simba.
Waje waje tunataka waje.
Waje waje tunataka waje.
Waje waje tunataka waje.
Waje waje tunataka waje.
Wakienda mbele watakoma, wakirudi nyuma watalia.
Wakienda mbele watakoma, wakirudi nyuma.
Waje waje au Simba waje.
Waje waje au Simba waje.
Oh waje waje au Simba waje.
Waje waje au Simba waje.
Hata mingi atalia, takunga atalia.
Atalia.
Oh waje waje oh waje.
Waje waje oh waje.
Oh waje waje au Simba waje.
Waje waje au Simba waje.
Oh wakienda mbele mtokoma, wakirudi nyuma takoma. Oh wakienda mbele mtokoma, wakirudi nyuma takoma. Oh waje waje oh waje. Oh waje waje au Simba waje. Oh wakienda mbele mtokoma, wakirudi nyuma takoma. Oyo oyo. Ao iye mambo bado.
Oh yeah, mambo bado.
Oh ao iye mambo bado.
Oh yeah, mambo bado.
Oh we Simba we Simba.
Kabila bwana kauka kubae.
We Simba we Simba. We Simba we Simba.
Kabila bwana kauka kubae.
Eh we Simba we Simba. Oh ao iye mambo bado.
Oh yeah, mambo bado.
Wapi kinyemi? Ao iye mambo bado.
Oh yeah, mambo bado.
Oh we Simba we Simba.
Kabila bwana kauka kubae.
Eh we Simba we Simba. Eh we Simba we Simba.
Kabila bwana kauka kubae.
Ah we Simba we Simba. Woyo woyo. We mbona anachonga ngega?
Mbona nachonga nega?
We mbona anachonga ngega?
Mbona nachonga nega?
Eh wakina nani hao?
Baba mbaya oh, baba mbaya oh, baba mbaya oh, Simba baba mbaya oh.
Oh. Wakina nani hao? We mchana wanaonekana.
Usiku waonekane, usiku waonekane.
We mchana wanaonekana. Wakina nani hao?
Baba mbaya oh, Simba baba mbaya oh.
Oh. Woyo woyo. Oh, mama bado.
Umembwela.
Ah, ya bwela.
Hata
Umeona hapo nilivyowafunika? Ah, umeona?
Washabiki ndo watasema.
Ah, umeona nilivyowafunika hapo?
Kwanza ulikuwa na kigugumizi.
Ah, Dina mwenyewe kwanza yule mpiga msondo mwenyewe alikuwa anatetemeka.
Sio kweli, sio kweli.
Amenogewa.
Ah, umeona yule mpiga msondo alikuwa anatetemeka eh?
Yaani anapiga ngoma huko anafurahi.
Huko anafurahi moyoni mwake. Yaani huko Yanga yenyewe umetulia. Naipenda Yanga mtoto wa Jangwani, wala ina mpinzani. Wenyewe umetulia huko. Wameisoma huko.
Si hatuna tabu.
Ah, nyinyi si wa mchangani bwana.
Si hatuna tabu.
Nyinyi tabu lazima muwe nayo mwaka huu.
Aya.
Mnafukuza fukuza makocha.
Hatuna tabu yani, mwenyewe babu anajua baba yanu mwenyewe yani Simba damu yani.
Washafukuza kocha karibia 16 waliomfukuza juzi. Yaani mpaka sasa hivi timu haina kocha maalum.
Namba 0712461182 wataamua wenyewe Simba Yanga katika
Nipe uhondo. Uhondo.
mnachekana. Msiende kununiana tu.
Hamna, tunafurahi tu
Yani si kundi letu.
Hao wenyewe washakaa yaani hao dadina.
yani, tunafurahi tu. Si ndo zetu kumuana
Yani
Yaani si kama
yani.
umesikia kundi letu bwana?
kawaida yetu yani.
Yani kundi letu unaweza kukuta tumeenda kupigia Yanga au sio, wanafu wapenzi wa Simba wapo yani unakuta Yanga akishinda pale, si ngoma tunapiga tu kama kawaida.
Hamna shida. Ndio. Amani tu.
Sisi tumeenda tumekodiwa bana sasa.
Fanya kazi.
Mwenyewe Bashabani anajua todoboi.
Yani hata Baba Shabani yani mwenyewe anajua ni sare baisi.
Ngoja niwaulize, mnapoenda kupiga kama hivi mna wanawalipa, si ndio? Hii mnachofanya ndio kinaendesha maisha yenu ya kila siku.
Sio kweli. Sio kweli.
Ehe.
Yaani jinsi inavyokuwa, kama mfano tunavyokwenda kufanya kazi. Tunaweza tukaitwa kufanya kazi. Yaani mtu anaenda kufanya kazi kama anaenda kufurahi. Ile kiukweli, sio kwamba mtu anatoka anaenda kufanya kazi kama kazi.
Okay. Ila mnakuwa na mishe nyingine.
Tunakuwa na mishemishe zetu.
Hii ni kiburudisho, yani vitu mnavyopenda kufanya lakini sio shughuli zenu.
Tunavipenda yani.
Yani fani yetu fani.
Si. Yaani unaweza ukakaa kwa unasema nimemisi kitu fulani yani. Amazing fulani, ngoja nika enjoy. Basi ndio unakuta lakini usiseme kwamba hii ni kazi, hamna.
Kwa ndio mnaingia mzigoni. Nimeuliza, sikuwa nimesema.
Hatujakusumu kama yani ndio umesema, hamna.
Mimi nimeuliza.
Yaani umesikia Dina Maria? Yaani kitu kikubwa kwamba mdogo wangu kakosea kitu hichi kimoja lakini kapatia kwa kidogo. Yaani kwamba hii kazi pale tunapoitwa ni kazi inakuwa.
Mnakuwa mnafanya kazi, mnalipwa.
Tunafanya kazi.
Yeah.
Ina maana kwamba unaponifuata mimi kwamba unataka ngoma inakuwa kazi.
Ndio.
Lakini siku zingine hizi kwamba sipigi ngoma na kazi zangu zingine ambazo nazofanya, lakini ngoma Kazi, yani ukinifuata ujue umekuja Umenituma kazi.
Una shughuli zako zingine. Unakuja kulipa. Sawa, sasa hapa kuna watu wanataka kuuliza maswali kwenye kitu ambacho kwangu mimi nakiita funguka. Hebu tusikilize.
Mimi naitwa Hamisi Ali, nakaa mtaa wa Debe. Nauliza swali, kuna mtu anamuuliza swali katika wapiga ngoma, nauliza swali mtu Omari Jaji. Jaji nauliza swali, ngoma inampa faida gani?
Omari Jaji.
Naam.
Ehe, jibu swali.
Yaani hapa kama Judgment Day na wewe Hamisi Ali nampa jibu akae huko vizuri ajue. Yaani mimi ngoma inanipa faida ile siku ambayo naenda kupiga, faida inayonipa. Faida inayonipa. Labda katika ninapoenda kupiga kule nikishapata labda lile fungu langu, labda naweza nikanunua unga kilo 10 nikaweka ndani, ndio faida ambayo nitakayokuwa naipata.
Unga kilo 10 tunapiga wiki 3 hapo hivi.
Yaani inakuwa kama wiki 3 inakuwa inanisaidia, yani inakuwa tayari faida nishaipata kwa kazi ninayoifanya siku hiyo.
Maisha yanaenda.
Maisha yanaenda kama kawaida, huku nabeba zege.
Ah, unapiga zege wewe?
Ah, yani hiyo si mfano tu nimetolea. Yani huku naendelea na zege huku mambo mengine yanaendelea.
Sawa. Haya, lilikuwa ni swali lilokuja kwako Omari.
Sawa.
Naitwa Fatuma Omari au Mama Akadabu. Napenda kumuuliza Ayubu katika kikundi chake, yeye ameoa au bado, au ana familia na watoto wangapi?
Haya. Bwana Ayubu umeulizwa swali, bila shaka umelisikia.
Yaani nilijua tu Dina Maria katika maswali swali kama hilo litakuwa likosi. Kwanza namshukuru sana dada kwa kuniuliza swali zuri. Ameniuliza swali, je, Ayubu umeoa au una watoto wangapi au una familia? Kiukweli bwana dada yangu mimi sijaoa, ila na mtu naishi naye ambaye ni mwanamke wangu ambaye Dina nilivyokuambia kipindi cha nyuma.
Ndio.
Sijaoa ila na mwanamke naishi naye.
Miaka mingapi sasa?
Sasa hivi ninakaribia huu mwaka wa 5 naenda huko, sikosei. Familia ninayo, yaani kwamba namaanisha familia ninayo, sio kwamba nina watoto, Yaani familia ambayo ninaishi nayo, wazazi kwa upande wetu sisi nyumbani kwetu nao ni familia.
Okay.
Na hamna mtu anakosa familia kwa sababu lazima mtu ukizaliwa lazima uwe kwenye familia.
Ndio.
Familia ninayo na nashukuru familia yangu inanipa mawazo tofauti tofauti yani. Kama kuna baya ananiambia, kama kuna zuri wananiambia. Mwenyezi Mungu azidi kuibariki familia yangu.
Wako wapi?
Familia yangu mimi kiukweli, mama yangu mzazi mimi alifariki muda mrefu sana.
Okay, pole sana.
Baba yangu yupo Mbagala. Ndo ana maisha yake kule.
Wewe ndio unapoa Kinondoni?
Mimi niko Kinondoni na familia yangu ambayo kwa mama yangu mzazi alipozaliwa.
Okay.
Ambao mpaka leo nimepata umaarufu Hapo hapo Kinondoni Moscow hii.
pale.
Nashukuru.
Sawa.
Kwa jina naitwa Peter Noah aka Mwamba. Napenda kuwauliza waheshimiwa wasanii wa burudani, hii burudani wanaoifanya katika jamii inajenga vipi katika jamii na wana malengo gani katika usanii wao?
Haya, umesikia swali wananchi?
Tumelisikia swali.
Mmelielewa?
Swali nzuri sana hilo. Hilo swali Bwana Musa, hem tusaidie kidogo hapo. Kama mpiga msondo. Saidie, afu na mimi nitaongezea kidogo.
Bwana Musa.
Yaani mimi hapa ni judgment hapa. Musa kidogo naona kidogo kama anatuma message kwenye simu.
Jibu judgment.
Sasa swali aliyouliza kwamba ni tunafanyeje? Tunawapa nini?
Yaani inaleta nini? Inafundisha nini?
Yaani kitu kikubwa sana hii ngoma asilimia nyingi sana kuwa inaua inazalilika kwa unavyopiga. Lakini hii ngoma faida kubwa ya hii ngoma, wanaofaidika ni wale wanarekodi ngoma na kufanya vitu vyao,
kufanya shughuli wanayoitaka,
ndio faida yao kubwa wanaoipata. Kwa hiyo ina maana hata kama kuna vitu vingine vinakuwa vinafanyika pale jamii haipendi, lakini wao wanakuwa tayari washaburudika. Lakini ni kitu tu cha kawaida tu katika ngoma, ni yani kama unavyoona mdundiko, mnanda, rushalo, au sio bwana?
Kama mtu anaenda
Yani ndio ipo hivyo.
Malengo mmeulizwa malengo yenu.
Malengo yetu. Yaani malengo yetu kwamba tutoke kama wasanii wengine wanaojulikana.
Naona mmeleta na CD hapa. Sema DJ wangu leo ameenda kuzika yule DJ Manze, si unamjua? Amefiwa na baba yake.
Chengine hapo cha kuongezea dada Dina.
Kwenye swali la huyo kaka kwamba hizi ngoma sisi kwetu zina faida, na hizi ngoma sisi sio kwamba inaelimisha nini. Umeona eh? Yaani sisi hizi ngoma zimetuepuka na magrupu tofauti tofauti kijamii yani. Kwa sababu Yani makundi mabaya mabaya kwenye jamii.
Makundi mabaya mabaya. Unaambiwa my lover lover, my sweet lover kutoka kwake Peter Msechu, baby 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 oh. Basi ni uhondo tu hapa, yani hapa nina mtu nyingi, na mtu kama 10 hivi hapa studio. Yaani hii sehemu ya mwisho mwisho inakuwa na uhondo wa hali ya juu. Mimi naitwa Dina Marios. Iwapo nitaondoka bila kukuaga utanisamehe sana. Kwa sababu kinachofuatia mimi sielewi. Alikuwa ni Peter Msechu huyo. Ni saa 8 na dakika 47, tumebakiwa na dakika kama 12 hivi tukamilishe uhondo kwa siku ya leo, ambayo sisi tunakuwa tupo na wale ambao wanavuma kutoka mtaani, wanafanya mambo mengi mengi katika vitaa ambavyo wanaishi, ambavyo vinawafanya wawe maarufu, wajulikane. Na leo nimekuja, nimevamiwa na wale wanaovuma uswahilini. Kama ushawasikia kina Mama Kenge, kina Mama, kina Sikitu, kina Sasha. Leo wanaenda kumsuta mtu bwana. Umeona sasa wakawa wametaka kumsutia hapa studio huyo mtu wao wanaitaka kumsuta, na hivi wamesikia mabwana kutoka Adede Camp wako hapa na shughuli zao za ku kama unataka kusuta mtu, si unawakodi unawalipa, wanaenda kukupigia vigoma, wewe unasuta, wenyewe wanapiga, si mnapigaje? Mtatuonyesha leo. Sasa hawa mabibi wanaenda kusuta. Sawa bwana Ayubu? Na nani Dogo Beni eh? Bwana kile kikaratasi changu maana kushika majina nako.
Yaani haya majina rafiki yangu wewe mbona madogo tu hivyo, ukipewa labda kwa mfano majina ya watu 10 kweli utaweza?
Sinaandika kwenye karatasi.
Ah, inabidi uhifadhi. Mbona namba ya simu ya mtu unayempenda unaihifadhi?
Ipo. Naiweka kichwani hiyo.
Kwa nini?
Mwaka wa ngapi sijui.
Sasa.
Sasa bwana Omar Judgment kama una mind.
Kwa sababu jina lake unakuwa unamsahau kila wakati.
Sahau.
Tuko na Musa Godo Msondo hapo. Haya. Sasa mimi ngoja nisimame. Maana leo ngoja nisimame niwape watu kazi yao. Huu ni uhondo bwana, na katika uhondo tunajaribu kufanya vitu vingi sana vya kukupa wewe uhondo popote pale unapokuwepo. Sasa wa mabibi hawa wanaenda kusuta. Mkiwa mnaenda kusuta kuna ngoma zenu mnazoimba maalum. Mnapiga si mimi sijui, ndio mtatuonyesha na kutusikia.
Yaani tukienda kumsuta mtu kuna nyimbo maalum za yule mtu ambaye anakwenda kusutwa. Yani kama kachukua mume wa mtu anaimbiwa nyimbo ya ile ile.
Huyu anayesutwa leo ameazima nguo sio kachukua mume wa mtu, mimi sijui watasema wenyewe.
Hiyo jaji mwenyewe mtaalamu anaijulia hiyo. Kama kawaida.
Basi fanyeni
Yaani hapa akiharibiki kitu.
Basi fanyeni mambo, wasutaji msute au mnataka mjitambulishe? Ajitambulishe.
Jitambulisheni.
Msutaji namba ngapi sijui.
Wananiita Skitu, mtoto wa Uswazi original kabisa. Mtu mfupi lakini mambo yangu marefu.
Hatari.
Na kweli tunamuona mambo yake kweli marefu.
Mama yake Kenge. Mama yake Kenge njoo.
Amesikia
Mama Kenge mwenyewe ukisikia mwingine photocopy. Fanya fujo uone.
Dogo Janja sikia vitu kwa kina mama hao. Rukia.
Bwana, mimi naitwa Sasha. Yaani ukiniona sauti nzito mtoto mdogo, alafu unaambiwa tia neno usutwe.
Dogo aje maneno yako hayo, kuna mtoto mwenzio.
Eti kuna mtoto mwenzio pale. Haya basi mimi nakaa kwa hapa, mimi na control mambo.
Alafu unajua nini Dina?
Wasutaji kaeni hapo. Ehe.
Unajua Dina nini? Au madada wanakwenda kumsuta wewe mwenzao. Huyo mwenzao yuko tayari kweli kweli?
Mimi sijui.
So tuende tukapigwe mawe.
Yaani wewe tulia, tulia tuli, si ndio watoto wa Uswazi. Wenyewe wanatuelewa. Yaani wewe tulia tuli. Si tumekupa hela yako. Fanya kazi yetu.
Sasa hapa
Sema msiwe kunguru tu.
Sio waoga.
Kimbia yani.
Bwana jaji.
Sasa
Mweka kitu hapo. Wapi babu Godo?
Au msuta mtu haya ajitetee.
Wapi Saugado?
Wakujitetea
Jongo Jongola.
Wewe ndio
Dada mkubwa.
Haya.
Hatuogopi.
Twende hapo jaji Meki.
Munkali Kigoma.
Sasa hapa ndo tunaondoka
Ndio mnaenda sasa kusuda.
Hata tuogopi leo.
Hata tuogopi leo. Hata tuogopi leo. Hata tuogopi leo. Hata tuogopi leo. Hata tuogopi leo. Wata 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 wata. Wata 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 wata. Wata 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 wata. Hata tuogopi leo. Hata tuogopi leo. Hata tuogopi leo. Wata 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 wata.
Tumefika.
Kimenoga.
Mtoe humo ndani.
He, bibi wa mtoe hiyo.
Bibi amtoe.
Subiri, tulia sikitu nikwambie. Sio na haraka. Wamtoe kiustaarabu. Tunazama na kigoma chetu mpaka ndani.
Peleka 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 peleka.
Tumlete dada, tumlete.
Lete.
Tumlete dada, tumlete. Tumlete dada, tumlete. Tumlete dada, tumsute. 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 Babu Ayubu hapa.
Ndio tumefika tena.
Si huyo hapo huyo.
Bibi toka kwenye kibao cha mbuzi wazee wa kazi tushaingia tufanye mambo yetu.
Shangaa tunatumia nazi za Bakhresa siku hizi kila siku kukuna nazi tu bibi utakomaa kiume.
Uwanja!
Owe konkoliko mbea wache konkoliko. Owe konkoliko. Owe konkoliko mbea. Owe konkoliko. Owe konkoliko. Owe konkoliko. Ai.
Shoga yangu vipi? Kitu gani? Tulia tuli. Kitu gani? Kuchukua nguo yangu bibi kurudisha unaona kazi kitu gani? Umekuja kuwazima uje kuchukua, hujaitaka moja kwa moja. Umekuja pale vizuri. Niazime hiyo nguo, niazime hiyo nguo. Kumbe ulikuwa unataka kuichukua kabisa moja kwa moja botiki kujui.
Kitu ngoja nitie chumvi kwanza. Sikia ngwambie. Kwanza huyu malengo yetu alisema kuja kufanya nini, ndio sijui kushuti tena kufanya nini. Kumbe bibi wako anataka kauzie sura nasikia kaifua zaidi ya mara 6 sikitu. Sisi hapa tulichofuata, hatujafuata nguo bali tumefuata hela.
Ndio.
Maana tukitaka nguo imekuwa kama utumbo, sisi haturudiagi nguo. Nadhani mwenyewe unatujua.
Maana aliganda kama ngozi.
Kwanza umemuona mwenyewe kufinyana, umempea nini naye sikitu?
Kwanza kwani sikaje shoga yangu masupasta wengine bibi nguo hawana.
Umelikoroga utalinywa leo, umelikoroga utalinywa leo. Umelikoroga utalinywa leo. Umelikoroga utalinywa leo. Umelikoroga utalinywa leo. Umelikoroga utalinywa leo.
Sukuma hiyo vipi? Huyo mume asisikie, huyo mume hajui kama unazima nguo.
Bibi lazima asikie, asikie nikwambie. Alafu tumemjia kisuperstar ujue.
Umeona?
Maana yake hujamjia kimya kimya, tumetumia hela. Upo.
Nipo shoga.
Mimi nasema hivi, kama yeye mwali wa kijijini basi yeye wali wa mjini.
Ndio.
Na hapa kalikoroga bibi lazima alinywe.
Mambo bado.
Oh, mambo bado. Oh, mambo bado.
Bibi wewe, kuwazima nguo mbwembwe zote bibi, kumbe unafulia sabuni ya kipande. Bibi siku hizi kuna sabuni nzuri za kufulia nguo na nguo ikatakata ikang'aa. Kitu gani kuna kutupaushia nguo yetu bibi? Ukome siku nyingine na tutakufuata.
Hapo weka.
Weka. Weka. Weka. Mama. Mama. Weka. Haya weka.
Sikia nikwambie. Usipojirekebisha ujirekebishi tena.
Ndio.
Ila kwa hichi cha kufanyia leo, mama ingia ndani. Kama una kadi ya ATM fanya nikutolea maila ya nguo zetu.
Shoga yangu tulia tuli. Hela nguo anaweza kula kadi ya ATM.
Bibi wewe tulia tu, mbona haraka? Sasa na kibubu ndani ndio nimemaanisha hiyo. Kwani kadi za ATM mpaka
Umepandisha tatizo lako.
Kumbe nimempa cheo.
Umempa cheo.
Basi sikia nikwambie ndio utakuwa mwanzo na mwisho.
Ndio.
Maana wewe bingwa nasikia kwa zima mitaa yote hii. Na ukitaka nguo kwa lazi uisafirie uende hata Morogoro, wewe kiboko.
Usilie dada, usilie nyamaza. Usilie dada, usilie nyamaza.
Usilie dada, usilie nyamaza.
Usilie dada, usilie nyamaza. Umeyataka mwenyewe utalia mwenyewe. Oh dada,
Maneno yako na ndio maana leo nikataka nikujie kisuperstar, maana ningekujia kikawaida kawaida ungeona mshamba mwenzio. Nimekujia kisuperstar, hii ndio habari ya mjini. Siku hizi hatuje na mikono mitupu, tuje kukosha makoo. Tunakuja tunasutana bibi na vigoma vinatusindikiza. Tunatoa machungu, tunaongeza machungu upo.
Nikwambie kitu Yaani tumekuja kumtunza huku yani huko wenyewe tunafurahi.
Sema. Umeona eh?
Yaani tumekuja kusuta huku tunaria. Yaani tumekuja kusuta yenyewe hapa tu majasho yanatutoka hatari. Alafu pili, usitake kushindana na watu wanaojua vitu. Wewe mtoto mdogo tu yako nepa ndaka pampers wapi?
Bibi we, mwana kulitafuta mwana kulipata. Sasa ushalipata hivi, ukae chini utulie, siku nyingine utafuta kwa azima, sio sisi. Namba chafu hii.
Kulikuwa na msuto. Hivi alikuwa anasutwa nani hapa?
Bibi yule alovaa ushungi.
Wa mbele yako.
Wa mbele yako.
Alikuwa anasutwa nani eneo hili jamani?
Kujifanya stress.
Haya, hivi ndivyo ambavyo hawa mabwana wakienda kusuta inavyokuwa. Yaani sio ule msuto unaenda pale peke yako, sio nini nini, watu wanaenda kusutana na style. Inakodiwa ngoma, wanalipwa, wanapiga, msutaji anasuta, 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 akimaliza kigoma kinaingia. Kama mlivyokuwa mnasikia, hizo ndio style za kusutana. Kwa hiyo kama unataka kumsuta mtu, sijui tunawaonaje. Mimi sitaki mie.